Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli kwenye video ya Zuchu ambayo walikuwa location wakishuti video ya wimbo wa Antena. Vibe kama lote, ni kuchoka lakini ni kupambana. Watu wanachoka lakini wanapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba kila ambacho wanakitaka kinakuwa, unaona bwana. Na hapa kiukweli watu wengi wameweza kumsifia Zuchu kwamba ndio maana hata Diamond Platnumz kumwacha imekuwa ni kazi kwa sababu ya spirit yake ya kufanya kazi. Anajituma, anajitoa, anapambana kuhakikisha kwamba anatengeneza kitu kizuri kwa ajili ya muziki wake, unaona bwana. Kwa hivyo ni mtu ambaye kwa kifupi tunasema ni anajua kuipambania pesa na kuitafuta hela kwa jasho na damu. Ndio maana mwenyewe kwenye caption anasema kwamba ameandika kwamba anasema kwamba no friendly match, kwa machozi, jasho na damu. So akatoa pia na shukrani kwa madansa hawa ambao anasema hapo walikuwa na siku mbili wako location bila kupumzika. Ni kudansi mwanzo mwisho, lakini wamekuwa na energy kubwa, energy kali kama hiyo. Kwa hivyo akatoa shukrani zake sana. Hawa wanajiita Majoka Family, unaona bwana. So yeah, wewe sasa kwamba nakupenda, unafanya kazi sana. Angekuwa mwingine angeringa sana kuwa yeye ni mpenzi wa bosi, hana shida. Kwa sababu kwamba asiye kupenda huyo ni mchawi. Mwanamuziki bora wa kike Afrika, dunia na dunia kwa ujumla. Unajua huna mpinzani. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu unajua mpaka unakela. Zuchu jamani, we utengwe tu. Sasa kwamba the best video in this year. Kwa sababu kwamba kwenye hela hakuna kuchoka Zura. Zura haki, huna mpinzani. I say hii video ina energy sana. Zuchu wewe una kwamba Zuchu wewe namba moja, umemuonesha Konde kuwa yeye bado sana. Kwa sababu kwamba dada umeweza, kwa sababu kwamba pole kidada Zu umemaliza, unapumua hovyo hovyo, pole sana ise. Yakasa kwamba Ali Zuchu linajua kucheza hadi raha. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera sana na wewe mwaya. Yakasa kwamba ningeweza kupiga mluzi kwenye comment lakini umetisha sana tajiri. Kwa sababu kwamba haki kazi kazini, this girl is amazing. Kuna ile intro Zuchu chu chu na Simbalumasi. Yakasa kwamba okay, I'm going to watch the video like. Huyu akaja akasema kwamba noma sana, kwa sababu kwamba tunaomba TBT, kwamba tunaomba BTS, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba unajituma sana ise. We dada, unapambana sana, Mungu akuongoze. Yakasema pia kwamba kweli mama umeua sana, so amazing video jamani. Nimeangalia zaidi ya mara 6 Zuchu for life. Kwa sababu kwamba unajituma sana Zuchu mpambanaji. Kwa sababu kwamba ikifika hii sehemu lazima urudie tena na tena. Kwa sababu kwamba mama wewe wajua. Kwa sababu kwamba sema unajua sana bwana, more love you Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu wewe ni wa kucheza mimi antena kwenye bodaboda, ni wa kunichezesha mimi antena kwenye bodaboda kweli. Kwa sababu kwamba my Pablo mbele mbele, sema taratibu baba anakutegemea. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kwamba Zuchu is something is he energy. Huyu akasema kwamba vampire 666 agents. Kwa sababu kwamba dada umeweza sana. By the way, watu wanahisi hawa ni maagent wa Freemason. Imagine Zuchu ana hela ila ona alivyochoka, alafu kuna sisi. Akasema kwamba kuna wewe unanenepa tu, hauna hata hela, unalala saa 12. Huyu akaja akasema pia kwamba Pablo anaona anasema kampandisha mizuka. Akasema kwamba tufanyeni kazi aisee. Kwa sababu kwamba huyo aliyoandika caption naomba akaedit haraka, anakosea sijui anawahi wapi. Kwa sababu kwamba hatuna muda wa kupoteza, bora Good People Gang tumeelewa inatosha. Kwa sababu kwamba walichotaka si umeona wamesema hawakulala bado, wana uchovu, waache bwana. Kwa sababu kwamba Zuchu ni kwamba hii ni the best video ever I have seen in my life. Anasema this is something is Zuchu bravo. Yakasa kwamba wi na hizo mizimwi unapenda. Kwa sababu kwamba I love everything about the antenna video is amazing. Kwa sababu kwamba nimeingia kwenye page yako kumbe unajua Kiswahili. Sasa kwa nini unatuchosha kwa Kiingereza kwenye comment na wewe ni Mtanzania dada? Ikabidi andike sijui na Kifaransa hiki. Anasema kwamba what happened my friend. Kwa hapa nimetranslate, naona ameandika Kifaransa kuonesha kwamba yeye tu sio Kiingereza bali anakijua mpaka na Kifaransa, sijui Kihindi. By the way, akaja akasema sawa Muhindi wa Buza. Akarudia tena kwa kuandika ile ile lugha yao, anasema kwamba Nahin Buza Segerea hai. Haya bwana, kwa sasa kwamba dada mganga wako ni hatari sana. Huyu akaja akasema pia kwamba hata wako hana kazi ndogo, wako pia ni hatari. Kwa sababu kwamba najua ila wako mimi wangu kwamba ila wako mimi wangu anamuogopa. Haya bwana, kwa sababu kwamba ukiwa hivyo ndo unakuwa mzuri Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba asante sana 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 Queen for your love and support. Anasema kwamba hatuchoki kushukuru na nafasi uliotupa, Allah akubariki pia sana. Huyu ni hawa ni wanaita Jokers Family. Jokers Family. Naona bwana ni familia ambayo ipo kwa ajili ya kudansi na vitu kama hivyo. So amekuja na kusema asante, asante sana, asante sana, asante sana Queen for your love and support too. Hatuchoki kushukuru na nafasi uliotupa, Allah kubariki pia. Melina Gold.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.